E bwana, watu watazidi kuhangaika sana, watu watazidi kumwinyamwinya, watu watazidi kupwitapwita, watu watazidi kugwayagwaya kutokana na vile tu ambavyo mtu yoyote angeweza kuwa tofauti na mtu wake, basi angeweza kuhamia kwa upande wa pili, na hapa ndio kitu ambacho kimekuwa kikionekana kwa upande wa Zari the Boss Lady, lakini pia na Diamond Platnumz Simba. So kitu hiki hapa kimeweza kujidhihirisha wazi baada ya King Kiba Alikiba kuweza kuimba nyimbo ya Diamond Platnumz, lakini pia WCB nzima, lakini pia kuweza kucheza nyimbo hizo hapo, ambapo bwana team Zari the Boss Lady walikuja na kuweza kuposti ile clip ambayo Alikiba alikuwa akicheza nyimbo ya Diamond Platnumz Simba, lakini pia na kuweza kuweka caption ambayo ilikuwa inasema hivi: legend kama legend, wacha tukupende tu Ali wangu. So ni kama vile eti timu Zari wamekuwa eti sasa hivi wakimpenda Alikiba. Sasa jamani, huo kama si uongo ni nini? Toka lini timu Zari na Alikiba? Wapi na wapi? Where is where jamani? Kitu hicho hapo bana ndio kitu ambacho kimekuwa kikionekana kwa sasa hivi, na timu Zari bana ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa zikihangaika sana na hazielewi ziende wapi, kwa sababu ni kama vile hazina misimamo juu ya vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya. So haya yote tunaona yanaweza kutokea baada tu ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kuwa tofauti, lakini unaweza kuona pia Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wanasapoti sana timu Zari, na timu Zari haiwezi kufanya chochote bila kucommunicate na Zari mwenyewe, kwa sababu Zari ana timu zake na timu zake zipo kwa sababu ya kufanyaje, kwa sababu ya kuweza kumsapoti Zari the Boss Lady aliweza kukifanya ama anachoweza kukipenda yeye, lakini hawezi eti wakaja kwa sababu ya kuweza kuleta misunderstanding kati yao yeye wao, lakini pia na Zari the Boss Lady. So kitu hiki hapa kinaonekana kabisa kipo madhubuti na kipo kwa ajili ya Zari the Boss Lady, na ndio maana utaona katika posti hiyo hapo pia Zari ni mmoja kati ya watu ambao walikuja kulike, na unaweza kuona kabisa pale liked by Zari the Boss Lady. It means that Zari ni mmoja kati ya watu ambao pia wameweza kufurahia na posti ile pale ya Alikiba kusifiwa kutokana na kucheza nyimbo ya Diamond Platnumz, ambapo Alikiba aliweza kucheza nyimbo ya Africa Beauty, na kitu hicho hapo bana kiliweza kujenga maswali mengi sana na watu wakijiuliza kitu gani ambacho kinakuja baada ya Alikiba kuweza kucheza nyimbo ya Diamond Platnumz, kwa sababu ni kitu ambacho kama vile hakiwezi kuwezekana hivi, yani mtu akianza kuthink behind the scene mambo ambayo yamekuwepo kati ya Alikiba na Diamond Platnumz. So kitu kama hicho hapo kingekuwa kigumu sana kwa upande wa Team King Kiba, kwa upande wa Alikiba kuweza kucheza nyimbo ya Diamond Platnumz Simba. So kitu alichokifanya Alikiba King Kiba kwa mashabiki wa Diamond Platnumz wamekuwa wakiona ni kama vile ni appreciation, lakini pia ni kitu kizuri sana ambacho kila mmoja angeweza kufurahi, kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika miaka na miaka, lakini kimeweza kufanyika 2021. So tunaona ni kama vile 2021 imekuwa blessed sana na umekuwa mwaka fulani hivi wa kupatanisha kila mtu ambaye amekuwa na utofauti na mwenzake, kwa sababu tumeona the way ambavyo Alikiba amekuwa akiwaponda sana timu Wasafi, lakini kwa sasa hivi ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana kabisa ku appreciate, na ndio maana akaendelea kufanya vitu kama vile pale. Lakini watu wanaokuja kuharibu ni wale watu ambao mashabiki fans wa watu hawa hapa. So ndo watu hawa hapa wanaweza kuchochea bifu, lakini pia wanaweza kuchochea kila kitu ambacho Alikiba mwenyewe aliweza kufanya kwa mapenzi yake, lakini kutokana na watu ambao hawataki maendeleo, lakini pia hawataki kuona watu hawa hapa wakipatana, basi wangeweza kufanya chochote kile ili mradi tu iwe tofauti na vile watu ambavyo wameweza kuzania. So bwana, kwa upande wa Zari the Boss Lady ni kama vile Inaonekana yeye katika swala la udangaji yeye ameshaliweka pembeni na hataki kabisa masihala katika mwili wake, lakini pia katika maisha yake. Na ndio maana Zari kwa sasa hivi anaonekana ni mmoja kati ya mabinti ambao ni watulivu sana, na ni kama vile yeye ameshaamua kabisa kujiweka katika sehemu ambayo yeye kama yeye ameona kabisa itamfaa kwa mtu wake yule pale ambaye ameweza kumtambulisha katika society nzima. So kwa sasa hivi kila mmoja anajua kwamba Zari yupo katika mahusiano na mtu fulani, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho timu Zari pia imekuwa ikimpenda sana Zari, na ndio maana watu wengi sasa hivi wamekuwa wakipondwa sana, kwa sababu hamna mtu ambaye amekuwa na mapenzi ambayo ni public kati ya Tanasha Donna Oketch, Hamisa Mobetto, lakini baby mama yoyote ambaye ameweza kuzaa na Diamond Platnumz kwa sasa hivi hakuna yoyote ambaye ameshaweka mapenzi yake public, na hii yote ikionekana kabisa wanaogopa kuachwa na Diamond Platnumz. Lakini hauwezi kuniambia kwamba eti Tanasha muda wote huo hajawahi kuwa kimahusiano. Je, yeye anakidhiwa haja zake na nani? Na hilo ndio kitu ambacho mtu yoyote anaweza kujiuliza kwa haraka haraka. So bwana, tunaona katika social media kuna kuwaga kuna vitu vingi sana kutokana na vile ambavyo mastaa kila mmoja angeweza kuchukulia yeye kama yeye ambavyo amekuwa akithinki. Na sasa hivi bana, Diamond Platnumz anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa madanga makubwa sana, yani nikimaanisha Diamond Platnumz, lakini pia Vunja Bei, kwa sababu inaonekana wanawake wengi sana wamekuwa wakitaka ukaribu na watu hawa wawili, na hii yote inatokana na vile ambavyo watu hawa wawili wamekuwa na kipato kikubwa sana, na hivyo imekuwa rahisi kuendesha ama kudrive maisha ya wadada ama ya madanga wengi sana town hapa. Na kitu hicho hapo tunaona kama vile Team Zari the Boss Lady wamekuwa wakipitia warembo fulani hivi kutokana na vile ambavyo wadada kama Tanasha Donna Oketch lakini na Hamisa Mobetto wameonekana wakiwa karibu sana na Diamond Platnumz, lakini pia na Vunja Bei, na ndio maana maneno yanazidi kuwa mengi sana. Lakini kama hao watu wasingekuwepo, kwa sababu hao ndio wapinzani wakubwa sana wa Zari the Boss Lady, nina imani kabisa kama watu hawa wasingeweza kuwa karibu na watu hawa, basi maneno mengi sana hayo yote yasingekuwepo. Lakini kwa sababu kitu hicho hapo kipo, ndio maana unaona a lot of words zimekuwa zikiongelewa sana. So Tanasha bwana ataendelea kufanikiwa sana kutokana na vile ambavyo tu amekuwa akimtegemea Mwenyezi Mungu katika kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. Lakini pia Tanasha amekuwa akisisitiza sana kuhusiana na swala la kuweza kujitegemea, na swala hili hapa ndio kitu ambacho kimekuwa kikimuonyesha key point yake kubwa sana kila siku ambayo amekuwa akiongea. Utakuta Tanasha akiongea me as a tomboy, maana yake akisimama as a baba, as a mama, na hii yote inatokana na ile lifestyle, lakini pia vile ambavyo amekuwa akifanya, lakini pia vile ambavyo amekuwa akijituma katika kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. Na kitu hichi hapa ndio kitu ambacho kimekuwa kikimpa respect na wanaume wengi waweze kumwogopa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wasingeweza kutegemea mtu, bali angeweza kufanya kazi kwa bidii na angeweza kujitahidi kufanya afanyavyo, ili mradi tu aweze kufika malengo yake ambayo yeye anataka kufika. So watu wengi wamekuwa wakimbeza, watu wengi wamekuwa wakimshutumu, lakini at the end of the day yeye amekuwa akideal na vitu vyake ambavyo yeye amekuwa akithinki kabisa vitampa maisha na vitampa heshima kubwa sana katika mziki wake, katika taifa lake, lakini pia katika nchi yake. So Tanasha anazidi kufanya vitu na Mwenyezi Mungu anazidi kumsimamia na anaendelea kuweza kupata mafanikio makubwa sana. E bwana, nina imani kabisa utakuwa mmoja kati ya watu ambao umeweza kuenjoy na kila kitu ambacho nimeweza kukusanukia. So ni time yako ya kuweza kusema chochote kile ambacho unathinki kabisa hapa itakuwa mahala pake. So unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia kuweza kusubscribe katika channel yako pendwa hiyo hapo, lakini pia usisahau kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu hizi hapa.